Halo? Wenzio wanaenda kwenye biashara. Sio nakumbukaga iko kabila moja hivi, kila kifika mwezi wa pili wanaendaga nyumbani, sio? Utashangaa maduka yote yamefunga, sio? Wanaenda kutambika. Alafu mwenzangu na mimi unaingia tu mwezi wa kwanza na maombi yale yale. Unanijua vyema Bwana. Unajana maisha. Halo? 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 Jifunze kwanza na Bwana. Umwambie Mungu, ni kweli na kushukuru, ni wewe umenipa hii kazi, ni wewe umenipa hii biashara, ni wewe umenipa hii, lakini nataka nianze na wewe. Nataka nianze? Nataka nianze? Maanake kuna kwamba hata kama na mtaji, siendi kwenye biashara, nitaingia kwenye chumba changu cha maombi. Nitafunga kumulilia Yesu. Yesu nisaidie. Sasa watu wengi leo akiwa na mtaji, ameisha. Anaamka asubuhi, anapiga maombi yale ya haraka haraka. Ameshafika. Usipomshirikisha Bwana jambo lako litakwama. Unanielewa? Hata kama mwanangu umemkuta mwanaume ni mzuri sana, ana six pack na ana parking kabisa, mshirikishe Bwana. Bwana mzuri, mwambie Bwana, hivi kwa ndio mwenyewe huyu. Unanielewa? Ndio mwenyewe huyu. Alafu Mungu akwambie ukifunga kwamba Mungu ndio mwenyewe huyu, huyu ndio mwenyewe. Huyu ndio mwenyewe. Useme kwa sababu amekuja kwa njia ya TRA ndio mwenyewe. Unanielewa? Ukimshirikisha Bwana hata kikusumbua mbele ya safari, Bwana ataingilia kati, atakutetea. Bwana atakupigania. Bwana atakufanyia wepesi. Leo kwenye kongamano, toka na wazo hili. Kila jambo unaloanza, anza kwa maombi ya kufunga na kuomba. Anza kwa maombi ya kufunga na kuomba. Halo? Halo? Jifunze kila mwezi. Anza na maombi ya kufunga na jifunze. Kila wiki jifunze kwanza na maombi. Unaelewa? Sikia, njaa hainaga marhaba. Utakula leo, kesho itakuamkia ujambo. Utakula leo, kesho itakuwa ujambo. Wana nzuri. Ndio maana hata mchana umekula hapa. Hiyo umekuwa nimaliza haraka, nimemisi chakula. Njaa hainaga shikamoo. Unanielewa? Jifunze kutembea na uso wa Bwana. Mwambie unapoanza na maombi ya kufunga na kuomba, unamwambia Mungu, jambo hili halitafanikiwa kwa mkono wangu, litafanikiwa kwa mkono wako. Unapoanza maombi, unapoanza kwa maombi, unamwambia Mungu, jambo hili halitafanikiwa kwa taaluma za kibinadamu, nataka ifanikiwe kwa maarifa yako.